Leo tarehe 21 ya mwezi wa 12 2023, naomba kuleta mrejesho wa maendeleo ya mtumishi wa Mungu Rose Muhando. Kama mnakumbuka kipindi cha nyuma, kuna kundi la watu ambalo lilijitokeza kwa lengo la kumchafua ili nyota yake zime, lakini nina taarifa njema. Rose Muhando pamoja na matusi, matukano, kumdhalilisha, rais wa Burundi amemwalika Rose Muhando. Ameketi pamoja na rais wa Burundi kama tulivyoona kwenye vyombo vya habari, vyombo vya Burundi. Ninachotaka kusema hivi, nyota ya Rose Muhando hairogeki, kibali chake hakiharibiki. Mnapoendelea kumchafua ndivyo mnavyoendelea kumsafisha, maana yeye ni chombo cha Bwana. Ninaposimama nikizungumzia habari ya Rose Muhando, ninazungumzia neema ya Mungu ndani yake. Mungu amemtetea, Mungu amembariki, Mungu amemuinua, na ndio sababu majira haya ninaendelea kuzungumza na wapa mrejesho, na nitaendelea kuwapa mrejesho namna Mungu aliyemtumikia anavyomuinua na kumpeleka viwango vingine mtumishi wake Rose Muhando. Rose Muhando ni malkia wa mziki wa Injili Tanzania na Afrika, kamwe hana mpinzani. Sikiliza nikwambie, kuna wakati nikisema mnaniona mchungaji umechanganyikiwa. Sijachanganyikiwa, ila nachanganua habari njema zilizomo ndani ya mwanadada Rose Muhando. Hauwezi ukafanya vita na Rose Muhando, huwezi ukamloga, huwezi ukamteta, ukamchafua, wakizania kwamba ataharibikiwa, nyota itapotea, kibali kitapotea. Hapa tumeona mmemchafua, lakini rais wa Burundi ameona neema juu yake. Rais wa Burundi ameona nuru juu yake. Ndio maana peke yake amepata mwaliko akaketi mbele ya Mheshimiwa Rais wa Burundi. Ndugu zangu wa Tanzania, waimbaji wa Tanzania, nyinyi acheni unafiki. Hasa hasa waimbaji wa Tanzania, acheni unafiki. Wengi wenu ni wanafiki. Mnadhania atapotea, mnadhania mtamwangusha tena. Mungu ameshamuinua. Imeandikwa, mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Rose Muhando ameinuka tena, anang'aa, anang'ara, ng'ara, ng'ara, ng'ara. Mtasemaje? Anapanda ndege kama bajaji, anapanda ndege, ana kambe za wakuu. Kwa maana nini? Rose Muhando ni chombo cha Bwana. Ndugu zangu waandishi wa habari, nilipenda leo kutoa mrejesho kwa ajili ya watu ambao walitengeneza hila ya kumchafua ionekane hana maana, lakini rais ameona maana yake, na tunaendelea na anaendelea kimataifa na mataifa. Shalom, shalom, Mungu awabariki.